Mke wangu.
Mama.
Ba, I say ndio nimeshuka sasa hivi hapa na basi hapa. Vipi? Kwani mama yupo ndani?
Wow, upo nje ya geti? Pita tu ndani, hata mama hayupo.
Ametoka eh? Okay, sawa.
Wow, baby.
Ah, mke wangu.
Wow. Nilikuwa nimekumiss mwenzio.
Baby. Wow. Umependeza?
Asante sana baby.
Asante.
Asante baby.
Asante sana.
Oh, baby, ingia tu hivyo hivyo. Sijafanya hata usafi ndani.
Hamna mama.
Ah.
Hamna mama. Sio.
Nimekumiss mwenzio.
Asante sana.
Wow. Jamani, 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 jamani.
Lakini jua limewaka hivi. Ukucha zamani. Huyu binti sio kwake. Angalia. Hiki nini? Ina maana huyu ameanza kuingiza wanaume ndani. Kiatu kilaini na kiatu cha mwanaume. Ina maana kashindwa kuvumilia. Miaka miwili mwanangu hayupo, ameshindwa kuvumilia, analeta wanaume ndani. Sasa leo ndo atanijua mimi ni nani. Ngoja nimkomeshe.
Yaani kila muda nilikuwa nakukumbuka wewe.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu.
Asante sana mke wangu. Yaani mpaka nikawaza, au tayari nimeshaibiwa nini? Vipi?
Unanipa kila kitu ninachokitaka kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kwa nini nikuache niende kwa mwingine?
Kati ya maneno ambayo nataka kusikia kila siku ni kusikia neno kama hilo naambiwa na mke wangu kipenzi.
Pole na kazi.
Asante. Hivi kweli mama anafahamu kuwa nimeshafika?
Nilikuwa nataka nimpe surprise. Hii ni tu anakuona. Atajisikia vizuri sana.
Basi nafikiri itapendeza sana. Kesho asubuhi ndio nitampa surprise.
Au si joto lakini safari magari ni au si joto.
Au jamani, yaani mimi sana kuvua shati na mke wangu kipenzi.
Miezi mitatu sio midogo mpenzi. Ni mingi sana.
Asante sana. Joto la mgodini hatari.
Una mambo nikwisha missing.
Najua umeshanimisi.
Na furaha sana siku ya leo. Ngoja mimi niende chooni mara moja. Niende ukaoge. Maana joto joto.
Najua.
Asante mpenzi wangu.
Why basi?
Mama, yaani natamani mama aje akuone.
I see.
Hivi leo unajisikia kula chakula gani nikupikie chakula kizuri?
Unajua sisi kule tumezoea sana ugali. Sasa natamani sana nipate hata chakula kilaini. Ila pia sawa mboga za majani. Si unajua napendaga eh?
Wow. Basi ngoja niende chooni mara moja. Nikirudi nije nijiandae tutoke huko.
Basi fanya hivyo. Nakusubiria eh? Wow, mtoto huyo.
Baba.
Taniua mtoto mimi.
Oh.
I see. Yaani hii siku naisubiri kwao. Ila mke wangu amenenepa sana. Bwana msubiri.
Tuko hapo sasa. Niambie.
Safi ni aje? Safi. Safi mzima. Safi za siku.
Haina shida. Tutapanda huko juu.
Haina shida.
Basi sawa. Haya sawa.
Ah, sawa.
Vipi? Unawaka hivi unaenda? Ya nakwambia, Sasa nikwambie nini, nisikilize. Yaani nikwambie nimetoka kwangu na kuna watu natafuta wakanisaidia kitu. Yaani mlinga wangu kaingiza mwanaume ndani. Ninatafuta kama unajua unisaidie vijana wote waliopo hata wakimuua. Tusitaki kabisa hiyo tabia. Mwanangu yuko safari.
Sawa basi sikiliza, mimi na washikaji zangu pale. Twende tukalimalize hilo tatizo sasa hivi.
Haraka.
Twende
kabla hujaondoka.
Sikilizeni sasa. Yaani mimi nyie mnabwabwaja tu, mimi siwaelewi hata mnachokiongea.
Sister, Mbona hemea juu juu?
Mbona mnaema hivyo? Nini sister?
Subiria nani? Nani rafiki yangu? Ana shida.
Shida gani?
Mlinga wake kaingiza nani?
Amefanyaje?
Kaingiza mwanaume ndani.
Sikiliza nikwambie, iko hivi. Yaani mimi na Mungu wangu pale nyumbani. Mwanangu yuko safari karibia miaka 2. Nimekuja kuangalia ndani kaingiza mwanaume.
Wazalau hizo
Washikaji, sikilizeni washikaji.
Sikilizeni basi kidogo kidogo. Sikilizeni basi sister, tueleze.
Mimi nataka tuende tukampige yule jamaa.
Piga tu. Mbona tupo fresh?
Jamani, mbona mnachelewa ataondoka.
Vipi? Twendeni.
Sister, tuelekeze sister.
Bebe mawe jamani, bebe mawe.
Mawe yatatulemea, si wenyewe ni Babylon. Tuwai wazee. Leo tunalegeza vipi sasa? Wapi si ni hapa? Kumbe ni hapa.
Kumbe ni hapa, kumbe hapa.
Oh, sister ni wapi sister? Ni wapi? Wapi sister? Ni huko au?
Yuko huko ndani. Hiki ndio chumba.
Ndio hichi.
Sasa niwaambie cha kufanya. Yaani nyie pigeni hata mkiua. Haina shida, mimi ndio mwenye.
Kwa hilo
Haina shida.
Umeshamaliza hiyo.
Tangulia sister.
Sikieni. Pumbavu wewe. Yaani kwa sister, toka nje, toka nje sister kabisa unataka ujinga. Kusamehe kama nani? Acha ujinga. Pumbavu watu zao. Huyu ni kumaliza tu, hakuna kitu. Toka huko.
Maliza.
Wewe ni kumaliza tu. Sikilizeni. Leta moto tumalize kila kitu hapa.
Maliza.
Wewe.
Maliza
Huyu ni wakanyaga huyu. Wewe. Wewe. Unakuja mitaani kwetu, alafu unaleta ujinga.
Wewe ndio kuna mvua kubwa hivi.
Mama, nataka uniambie kwa nini muda wote umenifungia chooni mpaka mvua inanyesha na gonga mlango lakini sijapata msaada wote ule.
Hivi unajisikia unachokiongea? Miaka mitatu mwanangu hayupo nyumbani. Unadiriki kuingiza wanaume ndani?
Hivi mama, unamzungumzia mwanaume gani?
Tena usipoteze muda. Huyo bwana wako huko aliko nadhani marehemu saa hizi.
Mama, kumbuka unamzungumzia ni mke wangu mimi.
Nakwambia ni mume wangu mimi.
Acha kunidanganya.
Mama.
Mwanangu nisimjue.
Mama, huyu ni mume wangu mimi. Alitaka kuja kumfanyia surprise wewe. Mama, na sisi yangu habari mama. Naomba niambie vizuri.
Mwanangu hawezi kuja bila kumtaarifu.
Mama, naomba niambie vizuri.
Usinibadilishie maneno.
Mama, ni mume wangu mimi.
Mwanangu yuko huko, mkamtafute.
Mama, sijawahi kukudanganya kwenzeni nimeolewa kwenye familia yenu mama. Aliyekuwa